Niambie.
Eh bana, hivi kuna sehemu moja nilipishana pishana na ilikuwa comment yako si nini kuhusu Young Lunya hivi, kama ulikuwa umemtepetesha hivi sehemu ulisema fake kitu kama hicho. Kuna mtu sasa alikuwa kaongea nini? Kwani wewe na Young Lunya mlishawahi kukwazana chochote?
Mi sijai kukwazana na Young Lunya, anampenda Young Lunya.
Kwa nini ulimweka kwenye ufake yani?
Nilimweka kwenye ufeki kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kwenye EP yangu mimi, ujue nimefanya naye ngoma namba 2 inaitwa Dondosha.
Okay.
Umeelewa? Lakini ujue raha ya muziki, wasanii mnaposhirikiana kuonesha love ile. Sijui kama unanielewa, lakini kiukweli mi sio kama naongea kwa ubaya, nampenda Young Lunya, napenda muziki wake, lakini mi sio mnafiki.
Ndio.
Umeelewa? Yeah, mi Young Lunya namwambia mwanangu we have to push it. Umeelewa? Basi onesha ile love, hata post, share, lakini there is no love hiyo, umeelewa?
Share.
Yaani mtu anakulia nini? Anakulia buyu kama hamjaimba wote.
Council. Hamjafanya wote.
Kwa hiyo mimi
Kwani yeye hana haki hiyo? Hawezi kufanya hivyo, haruhusiwi kufanya hivyo.
haki hiyo anayo, lakini tunazungumzia kwa muziki wetu ili uweze kusonga mbele. Sijui kama unanielewa.
Ah, uko maslahi mapana sasa ya sanaa.
Yani inabidi tuwe sababu mimi ninavyofanya collab na Young Lunya, umeelewa?
Nakuelewa. Nimekuelewa kaka.
So, kwa nini sikufanya na msanii mwingine yote? Hadi nafanya na Young Lunya means kuna kitu nimekiona kwake na kuna fan base yake ambayo pia mimi nafanyaje?
Naitana.
Naihitaji, umeelewa? So kwa ubaya, it's all about music, umeelewa? Lakini yeah, lakini sasa mtu anashindwa ku show love, namtumia message, umeelewa?
Nimekuelewa.
Yeah.
Mtu ajibu, yeah, imagine, sijui kama umeelewa?
Na anasoma.
Kwa vitu vingine mtu unakaa chini unafanyaje?
Mambo ya simu zinaita.
Unaendelea na mitikasi yako mingine, sababu wote tunaimbia maiki moja ambayo tunarekodia wote na studio, vifaa ndio hivi, yani vitu ndio hivyo hivyo.
Moko.
Kwa hiyo inabidi tuwe tuna love, tupendane kweli. Kama mtu umeshirikiana naye au kama mtu hutaki kufanya naye collab, unamwambia bwana mimi siwezi, mi hata tu niendelee na mitikasi yangu.
Kula kaburi yao.
Lakini end of the day hakuna kitu kizuri kama love katika muziki wetu. Si muziki wetu hatuna love, umeelewa? Yani hatuna yani tunachekeana, yani wasanii tukionana tunachekeana ile bwana, shwari bwana, shwari, tunakumbatiana zile, unajua zile.
Ah, kwenye muziki hamna love. Waga kuna cheko lile linapigwa la sauti kubwa lile.
Lakini mtu moyoni anaona
Abdallah unalijua hilo?
Si ndio?
umeelewa? Kwa hiyo
Cheko la sauti kubwa.
Noma sana.
yeah.